Kunza tonga chikiche mpimbi ngome mwanangu chikicha ngome kwangu muzini nahenza mukale pore atana yo ni bingwa chikicha ni ndani za Henzo Mwenga TV.
Undo hoye ni bingwa inzi yuyu ndani za Henzo Mwenga TV.
Huyu ni Humble Kasaka, niko ndani ya Henzo Mwenga TV.
Oya, mambo vipi? Dogo Cobra huyu ndani ya Henzo Mwenga TV.
Oya, mambo vipi Masela, umetuliza na Deva Devoo ukiwa ndani ya Henzo Mwenga TV.
Yo, ni aje wa pwani, ni Sani Scotch hapa, nimetuliza na Lucky Page ndani ya Henzo Mwenga TV. Usiuke.
Nimetuliza na DJ Huruma ndani ya Henzo Mwenga TV.
Ya mambo vipi, ni Erki Boy, niko ndani ya Henzo Mwenga TV.
Naam, mtazamaji wa Henzo Mwenga TV, kama kawaida nimetembelea mitaa fulani na niko na msanii mkali hapa, au sio? Kwa hivyo usisahau kusubscribe, kushare na kulike. Niite MC Tso kabisa, Henzo Mwenga TV. Vipi, mambo vipi?
Mambo fresh tu, vipi hali?
Poa sana.
Safi.
Hebu jitambulishe.
Mimi najiita Deva.
Okay. Deva hilo ni jina la kiaina gani labda?
Hilo ni jina la Kikristo.
Okay.
Yaani wananiita David. Sasa nikalifupisha hilo jina ndo najiita Deva.
Okay.
Eh.
Oh, sawa sawa. Na labda jina la kinyumbani wewe unaitwa nani?
Mimi wananiita Kristo.
Kristo.
Yeah.
Kristo ni nani?
Charo, Charo Peu.
Okay. Na labda nyumbani ni wapi?
Natoka kwa Kipao.
Kipao.
Mm.
Okay. Na wewe ni nani hasa labda?
Mimi ni najiita msanii.
Okay.
Mm.
Okay. Unasoma?
Nasoma.
Oh. Okay. Uko kidato gani ama uko darasa gani?
Mimi niko form 4, nasomea pale Shaka Secondary.
Okay.
Yeah.
Shukrani. Kwa hivyo umejitayarisha sana kufanya mtihani wa form 4, sio?
Ndiyo, najitayarisha.
Okay. Shukrani sana. Sasa leo nimekutembelea nikiwa nishabeba mizigo yangu yote ya Henzo Mwenga TV, sio? Na umesema kwamba wewe ni msanii, sio?
Ndiyo.
Na vipi ili mtazamaji wa Henzo Mwenga TV ajue kwamba niko na msanii mkali, nipatie freestyle ya ngoma yote labda ambayo umepiga.
Au sio? Asa. O mapenzi alinisimulia babu hapo zamani. O mapenzi yana vingi visa, yanachukiza, waweza sitisha. O kupenda. Leo najionea mwenyewe, nayempenda anapenda mwingine, wenda ni tamaa pengine, hata sepa hata lavu nyingine. Oh, mapenzi yanaua wengine, nayempenda leo kesho na mwingine. Madada wanapenda pochi nene, hawapendi lufa wanapenda lodi.
Okay. Hiyo ngoma umeitunga wewe mwenyewe?
Shaipiga mimi mwenyewe.
Umewahi kuirekodi?
Bado.
Umewahi kurekodi ngoma yote yako labda?
Bado sijarekodi.
Kwa kifupi haujafika studio?
Nilifika, nilikuwa nimepeleka jamaa wangu.
Okay.
Akaenda kurekodi ngoma yake.
Okay. Okay. Na unajua katika uimbaji ama katika kuimba labda kuna msanii fulani alikuvutia, ni msanii gani alikuvutia mpaka ukajiingiza katika wimbi zima la uimbaji, yani katika mambo ya kuimba labda?
Mimi kusema kweli Masauti ndo huwa ananivutia sana.
Okay.
Eh.
Ni kitu gani ambacho kimekufanya mpaka bado hujarekodi?
Pesa ndo issue kubwa.
Okay. Pesa, hela.
Hela.
Na vipi wazazi wako pia wanajua kwamba labda uko na kipaji cha uimbaji?
Wanajua kwa mimi naimba.
Okay. Na swala hili wanachukulia vipi? Kwa sababu unajua wazazi wengine wakiona mtoto wao amejiingiza katika muziki, wengine labda hawana furaha, hawafurahi jambo kama hilo. Vipi labda wazazi wako wewe kama mwanafunzi ambao uko na kipaji cha kuimba, vipi wazazi wako wanakuchukuliaje ama swala hilo wanalichukuliaje?
Yaani wanasapoti sana hii kipaji changu.
Okay.
Na wananishauri niendelee na masomo, nikimaliza nisake pesa nikifanya muziki.
Okay. Na nakuuliza hivi, Sasa hii kuna hii mambo ya siasa. Vipi, labda kuna mwanasiasa yote umemtungia kibao ama amekufuata kwa sababu anataka wewe umtungie kibao ama vipi?
Kunaye nishamtungia kibao, lakini sijafuatwa na mwanasiasa yoyote.
Umemtungia tu hiari yako wewe mwenyewe.
Lakini nilikuwa nataka venye nitaonana naye najue kuwa mi kuna vitu nishamwandalia.
Okay. Ni mwanasiasa gani?
Aisha Jumwa.
Okay. Okay, hiyo kibao yake unaweza ukanipatia freestyle?
Anaweza nikakupigia.
Hebu nipigie, kwa sababu labda pia naye Mheshimiwa Aisha Jumwa anakutegeshea, anatazama Henzo Mwenga TV. Vipi, hebu piga hiyo freestyle ya ngoma kumhusu Mheshimiwa Aisha Jumwa.
Aisha, sijaona kama wewe. Kiongozi mzuri unapendwa na wote, hebu tumpe kura tusongeze mbele. Ameimarisha ganze Kilifi, Aisha Jumwa uko fiti, watashindwa wanao kompiti. Kompiti, mambo yote anayofanya ni halali, anapambana usiku kucha ya halali. Sote tumombeni kwa Jalali, nakupa kura yangu chukua. Aisha Jumwa chukua, mambo unayofanya chukua, bila kinyongo chukua, nakupa kura yangu chukua. Aisha Jumwa chukua, mambo unayofanya chukua, bila kinyongo chukua.
Okay, hiyo ndio ngoma umemtunga Mheshimiwa Aisha Jumwa. Mtazamaji wa Henzo Mwenga TV, naitwa Zuko Riza na niko na msanii mkali hapa. Kwa hivyo kama Aisha Jumwa unaona unatutazama vizuri, hebu kijana amekutunga nyimbo na anakusakanya sana na kutafuta sana. Kwa hivyo Aisha Jumwa, huyu kijana akona kipaji, amekufikiria, ameona kwamba wewe unafaa kuwa kiongozi.
Aisha, sijaona kama wewe, kiongozi mzuri unapendwa na wote, hebu tumpe kura tusongeze mbele. Ameimarisha ganze Kilifi, Aisha Jumwa uko fiti, watashindwa wanao kompiti. Oh, kompiti, mambo yote anayofanya ni halali, anapambana usiku kucha ya halali. Sote tumombeni kwa Jalali, nakupa kura yangu chukua. Aisha Jumwa chukua, mambo unayofanya chukua, bila kinyongo chukua, nakupa kura yangu chukua. Aisha Jumwa chukua, mambo unayofanya chukua, bila kinyongo chukua. Ni kiongozi mahiri Aisha Jumwa, tunaona dalili anavyojituma, kwa mazishi anafika kukuza jina, na kikosa kufika mtu anatuma. Aisha Jumwa ni jembe, ameimarisha kandanda, kandanda sasa imebamba, anapendwa kote Bamba. Aisha Jumwa hebu tamba, mambo yote anayofanya ni halali, anapambana usiku kucha ya halali. Sote tumombeni kwa Jalali, nakupa kura yangu chukua. Aisha Jumwa chukua, mambo unayofanya chukua, bila kinyongo chukua, nakupa kura yangu chukua. Aisha Jumwa